Natoa Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa pili, na nitaanzia 3 kusoma, lakini theme yangu zaidi nitasisitizia ni hapo 6 na 9. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 3 tutaendelea, alafu nitafika 6 nitasoma, alafu nitaruka nitaenda 9. Mwaka huu usiache kumwandama Mungu hadi atende. Mwaka huu usiache kumwandama Mungu hadi atende. Tumepata sote. Wafalme wa Pili mlango ni wa pili mstari wa 3, 6 hadi 9. Tumepata. Tuanzie hapo mbili, hebu tuanzie mbili tuone. Tusome sote. 1 2 3.
Tuanze. 1 2 3, tuanze. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya 6 sasa. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Naenda 9.
Tisa inasema hivi.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ndio maana nikaweka kichwa cha neno, mwaka huu usiache kumwandama Mungu hadi atende. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma ama tunajifundisha juu ya Eliya na Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajifundisha vile Elisha alikuwa anamfuatilizia Eliya, lakini kadri ya vile Elisha alipokuwa anamfuatilizia Eliya ama alipokuwa anatembea na Eliya, kukawa kunatokea manabii wanamuuliza, je, unajua bwana wako ataondolewa leo? Naye anawaambia, nyamazeni, ninajua. Yaani ikawa ni kama vikwazo, wakifika huku tena wanatokea manabii wanamuuliza, je, unajua bwana wako ataondolewa leo? Anawaambia, ninajua, nyamazeni. Na nilipokuwa najifundisha nikaona kwa kwamba Elisha anakutana na vikwazo mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Yaani swali ni hilo hilo, swali ni hilo hilo, swali ni hilo hilo, vikwazo mara nne. Na nikawa najifundisha kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na vikwazo hivi vinapotokea vilikuwa kama ni vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vya kumfanya Eliya kama akate tamaa. Wakati unapoambiwa mkubwa wako kama kiongozi wako anaondoka, kuna Vikwazo hivi vinapotokea vilikuwa vyote ni vizuizi vya kumzuia Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na maishani pia tuko hivyo hivyo, kuna vikwazo vinatokea vya kutuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Vya kutuzuia vinatokea kila wakati tunapotembea, kuna vikwazo vinatokea vinatuzuia kufikia yale malengo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoendelea na safari ya wokovu ama safari ya kiroho, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoendelea na safari ya wokovu ama safari ya kiroho, unapopambana kuomba Mungu akutendee jambo hili, lazima ujue ya kwamba hapo njiani kutatokea vikwazo, kutatokea makwazo, kutatokea maroho ya kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa usije ukafikia destiny yako. Kuna maroho ambayo yatakuzuia usifikie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maroho ni mengi, na mengine yanatokea hata kwa watu wanaomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa watu wanaomjua Mungu, tunaona Elisha, hawa walikuwa ni manabii wanaomjua Mungu, wanaofunuliwa, lakini wakakuwa vikwazo kwa Elisha. Kila wanapokutana namuuliza, je, unajua bwana wako ataondolewa? Bwana wako ataondolewa? Na anawaambia nyamazeni, ninajua. Hilo ndilo neno Elisha alikuwa nalo la ujasiri, nyamazeni, ninajua, ninajua ataondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema unaweza kukutana na vikwazo hata kwa watu wanaomjua Mungu wakakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana Elisha anazungumza na manabii. Manabii ndio wanaompa habari, wanaomwambia kila akitaka kusonga mbele, manabii anakutana nao, wanamuuliza, je, unajua bwana wako ataondolewa leo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kutana hata na maneno ya kinabii yakakuvunja moyo, yakakukatisha tamaa. Umeenda uondoe mahali uinuliwe moyo, lakini unakutana na maneno ya kinabii yanayokuvunja moyo, yatakukatisha tamaa. Hata ukirudi ndani ya nyumba, akili zako zitakuwa ziko mbali, zinafikiria ule unabii ambao umepatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini nataka nikwambie, mpango wa Mungu utabaki vile vile. Kila alichokupangia Mungu kinakungoja kwamba uweze kukifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya vizuri. Nataka nikutangazie mchana wa leo, mpango wa Mungu bado upo pale pale. Kile anachokuwazia lazima utakifikiria. Mpango wa Mungu haujabadilika juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu haujabadilika mwaka huu. Mpango wa Mungu haujakengeuka mwaka huu. Bado Mungu anakufikiria, bado Mungu anakuwazia mema. Upo mipangoni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini swali ni je, utaendelea kubaki katika imani? Utaendelea kuimarika katika imani kama vile Elisha alivyoendelea kuimarika katika imani, kubakia katika imani na kutembea na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Mnapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ama utaenda ukatatizika na mwanzo njiani ukaiacha.
Imani. Bwana Yesu asifiwe. Je, utaenda utatizike njiani, uiache imani, uanze kuangalia nyuma? Maana nikiangalia hawa manabii, ujumbe walikuwa wanaompa Elisha ulikuwa na kumvunja moyo. Hata hawamwambii mwana wako kama anaondoka, lakini kuna Mungu utabaki naye. Ujumbe wao ulikuwa na kumvunja moyo. Je, unajua mwana wako ataondolewa leo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nafurahishwa na maneno haya ya Elisha, nyamazeni, ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Nyamazeni, ninajua. Je, jaribu hili la mwaka huu, mfano umeanza katika changamoto fulani, kuna mtu atakuja kwambia, je, unaona utashinda? Utamjibu aje? Amen. Kwa imani nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Mwaka huu usiache kumwandama Mungu hadi utendewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata changamoto zinapokuja huu mwaka, usiache kumwandama Mungu mpaka utendewe. Usigeuke nyuma, usiangalie nyuma, usikate tamaa. Kuwa jasiri kama vile Elisha alivyokuwa na ujasiri wa neno moja tu, nyamazeni, ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usitazame nyuma, tembea na Yesu, mwandame Yesu, omba Yesu, shikilia basi, shikilia neno mpaka muujiza wako utokee, mpaka muujiza wako uone. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na neno la kumshinda shetani, kama vile Elisha alivyokuwa na neno la kuwashinda manabii, nyamazeni, ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema mwaka huu usiache kumwandama Mungu mpaka atende, ni kwamba mwaka huu kuwe na mtu ambaye ataamua kwamba tunapoendelea kujifundisha kwamba nitatembea na uwepo wa Mungu, nitakaa na uwepo wa Mungu, nitamtegemea huyu Mungu kwa moyo wangu mwaka wote huu, sitaangalia nyuma, sitatazama changamoto za Januari. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza tunafundishwa kuhusu kutembea na uwepo wa Mungu, kukaa na uwepo wa Mungu, kuitisha uwepo wa Mungu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nitatembea na uwepo wa Mungu. Nitachagua kumtumikia Mungu mwaka huu wote kwa moyo wangu wote. Nitamwandama Mungu mpaka atende. Nitamwandama Mungu kwa ajili ya familia yangu hii mpaka atende. Sitaangalia dhoruba na mawimbi, sitaangalia vitisho vya shetani, bali mimi nitamwandama huyu Yesu mpaka atende. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Elisha hakumwacha Yesu asifiwe. Basi kuwepo na watu ambao mtu ataamua kwamba mwaka huu nitamwandama Mungu kihuduma, mwaka huu nitamwandama Mungu kihuduma, huduma yangu nitaifanya kwa moyo wangu wote.
Amina.
Kama ni uombezi nitaomba kwa moyo wangu wote. Kama ni kumtafuta Mungu nitamtafuta kwa moyo wangu wote. Kama ni magoti nitapiga kwa moyo wangu wote. Bishop anapendaga kutuambia magoti yanalipa, hayapiti bure. Basi mwaka huu katika huduma yangu, katika nyumba yangu, katika watoto wangu, katika uzao wangu, nitamwandama huyu Yesu. Magoti nitapiga, nitamtafuta huyu Mungu kwa kufunga, kwa kusoma neno, kwa kuomba, kuingia hekaluni mwake mpaka nimuone. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kama ni huduma ninayofanya kanisani, nitaifanya kwa bidii. Kama ni kufagia kanisa, nitafagia kwa bidii. Kama ni kuosha choo, nitaosha kwa bidii, pasipo kuangalia mwingine, pasipo manung'uniko. Kama ni kuombea hii huduma, nitajinyima pasipo kuangalia wengine, nitaomba kwa bidii mpaka Mungu atende kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Chagua kumwandama Yesu mpaka atende kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka atakapokufanyia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mpikaji uji? Pika kwa bidii pasipo kuangalia mwingine mpaka Mungu akufanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, wewe ni mwimbaji? Imba kwa bidii pasipo kuangalia mwingine mpaka Mungu akufanyie kitu. Kuna jambo nimejifundisha kwa huyu kijana Kahindi, hata mje waimbaji msije, yeye anafunga vyombo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kwa bidii, anafanya kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Na akipungukiwa na kitu hataki kujua uko nayo ama hauna. Napenda huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Halo mama Pastor Dorcas, kitu hiki na hiki hakuna, ama atapigia bishop. Sengine tunaongeaga. Bwana Yesu asifiwe. So
Nimekaa nikajifundisha moyo wa bidii, moyo wa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huduma ambayo umepatiwa na Mungu ifanye kwa bidii, ifanye kwa bidii, kwa nguvu zako zote. Umekuja hapa, umekuta hakuna mwombezi, hakuna mtu kanisani, wewe ingia uombe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia nimejifundisha kwa Elizabeth. Mje msije, utampata tu anaomba, anazunguka round, anaombea kanisa. Nikajifundisha kitu, kufanya kitu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kwa bidii mpaka Bwana afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kazi unaofanya, ifanye kwa bidii mahali umeajiriwa. Usifanye kwa vile si yako, itende kwa bidii mpaka siku moja Mungu akubariki na yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwandama Yesu kwa bidii mwaka huu mpaka afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yesu asifiwe. Nikawa naambia wengine, mimi naendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaunenea huu mwaka? Unasema nini kwa ajili ya hiyo ndoa yako? Unasema nini kwa ajili ya huo uzao? Unasema nini kwa ajili ya baraka zako? Je, unaacha challenges ambazo umepitia 2025 uendelee nazo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni nini unachofanya hii Januari? Ni nini utakachofanya hii Februari? Agano lako na Mungu mnapatana nini kuhusu huu mwaka? Unamwambia nini Mungu kuhusu mwaka? Je, umeanza kuvunjika moyo? Umeanza kukata tamaa? Umeanza kuangalia nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Nitamwandama Yesu mpaka atende kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umeenda ukaacha? Ulikuwa mchangamfu katika mambo fulani fulani, kuomba, kumtafuta Mungu, kusoma neno. Kwa nini umeenda ukaacha? Je, unaombea uzao? Kwa nini umeenda ukavunjika moyo? Kwa nini umeacha? Nimekuja nikwambie, basi amua mwaka huu kumtafuta Mungu kwa bidii, kumfuata Mungu kwa bidii. Anza kusoma neno, anza kumwita Mungu, anza kuutabiria mwaka huu, anza kuunenea mwaka huu, anza kama vile Elisha alivyomng'ang'ania Eliya akasema sitakuacha. Nawe mng'ang'anie Yesu, ng'ang'ania pindo la Yesu, ng'ang'ania neno la Yesu mpaka utakapoona kitu amefanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amua mwaka huu sitaacha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hili neno la Wafalme wa Pili, huu mlango wa 6. Neno Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 6. Uone vile Eliya akamwambia, sikiza vile anasema. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Elisha akamjibu akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, mimi Elisha sitakuacha. Wakaendelea pamoja na Eliya wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitakuacha. Napendezwa na hii statement. Hutaniacha hapa, nitaendelea mbele na wewe. Hutaniacha hapa, nitavuka mbele na wewe. Yesu, sitabakia hapa, nitavuka na wewe, nitatembea na wewe, nitakaa na Yesu mwaka huu, nitanena na Yesu mwaka huu, Yesu. Na wakaendelea wote wawili. Yaani ni wakati wa kuangalia mbele, si wakati wa kuangalia nyuma. Usitazame nyuma, wewe angalia mbele. Hata kama makwazo yako mengi namna gani, wewe usiangalie nyuma, wewe angalia mbele, kama vile Elisha alivyosema, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele na Eliya. Wewe angalia mbele, hata kama makwazo yameanza kuinuka mwaka huu, wewe usiangalie, wewe tazama mbele mpaka uvuke upate muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Hata kama makwazo yako mengi namna gani, usiangalie nyuma. Hata kama kuna miinuko ya namna gani, usiangalie nyuma, endelea mbele. Nimekuja nikwambie, hata kama kuna makwazo, hata kama kuna shida, hata kama kuna matatizo, usiangalie, wewe angalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mbele. Sikiza vile Elisha alikuwa anaendelea. Endelea kwangu. Sitakaa hapa. Hata kama unaniambia nikae hapa, mimi sitakaa hapa. Hata kama unaniambia uniache tu kidogo, mimi sitakubali. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda na wewe. Anasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Amen.
Kama Bwana aishivyo na roho yako Eliya ishivyo, mimi Elisha sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona wanaendelea wote
Amen.
wawili mpaka wanavuka Yordani.
Amen.
Manabii wanaachwa nyuma na maneno yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaendelea mbele. Achana na hizo misukosuko, acha kutazama hayo mawimbi, endelea mbele kama vile Elisha alivyoendelea mbele na Eliya wakavuka Yordani. Na wewe pia endelea mbele, mwaka huu endelea mbele. Acha kutazama hayo mazingira, acha kutazama hayo mapito, wewe endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hebu tuende 9 usikie vile Eliya anamuuliza. Anasema hivi: hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Kwanza kuna mahali hapa kulinibariki, acha nirudi nyuma. Inasema hivi: kabla sijaondolewa. Ehe, acha tusome hii 9, iko hapo kwa 9. Inasema hivi: hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Amen.
Eliya akamwambia akasema, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako, Nitendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Amen.
Sasa Eliya akamjibu akasema, umeomba neno ngumu, lakini akampa mtihani akamwambia, lakini ukiniona ninataka nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Elisha alikuwa na mtihani hapa. Elia akiingia chooni anaingia. Mbona sasa ameambiwa? Ameambiwaje? Elisha alikuwa na mtihani mgumu hapa. Na sijui kama sisi tungeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokukaa usipoona nikiondolewa hutalipata. Kwa hivyo ilikuwa lazima Elisha akae macho.
Amen.
Na wewe ni lazima ukae macho.
Amen.
Kwa hivyo Eliya alipokuwa akienda chooni, Elisha yuko nyuma. Akienda sio kwenda kuchota maji, Elisha huyo yuko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kuoga, Elisha huyo yuko nyuma. Kwa sababu gani? Amepata mtihani. Kama hutaliona, hutalipata. Kama hutaliona nikiondolewa, hutapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa lazima Elisha akae macho.
Amen.
Kokote kule Eliya angeenda, lazima Elisha angemfuata nyuma.
Amina.
Ndivyo navyo Yesu anavyotaka. Kokote atakapokuwa na wewe uwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anataka ukae macho kwa kuomba, ukae macho kwa kusoma neno, ukae macho kwa kumtafuta kwa bidii, ukae macho, kwa sababu anasema wanaonitafuta kwa bidii hao ndio watakaoniona. Wanaonitafuta kwa bidii. Elisha alikuwa na bidii ya kumfuata Eliya kokote angeenda, angemfuata. Najua Eliya angekuwa hapa, Elisha yuko hapa, hangekubali Eliya akae mbele. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na bidii ya kumfuata Eliya kokote kule. Nafikiri hata angekutana na manabii, hakuwa na muda wa kuwasikiza, maana alikuwa anamlinda huyo Eliya. Kuna chema alikuwa anakingoja kwa huyo Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Vijana nasemaga natembea naye bako kwa bako sako sako babako. Basi ndivyo hivyo. Sako kwa bako. Yaani hapo kwa hapo. Hakai mbele hakai nyuma. Hapa. Ndivyo hivyo. Eliya alivyokuwa na Elisha. Hapa. Hangeweza hata kufunga macho. Hangeweza hata kusinzia. Nafikiri hata kunywa maji hangeweza. Hangeweza hata kula pengine. Kwa sababu anamlinda Eliya asiondoke. Kunacho chema anachotarajia kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mitihani Yesu anatupa tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tubishe, tuombe, atatupa, tutafute. Ndio hiyo Elisha alipatiwa mtihani.
Amen.
Hangeweza kupata hicho chenye alikuwa anataka bure, mpaka angegharamika. Mpendwa, mpaka ugharamike. Mwandame Yesu, mwandame huyu Yesu. Mwaka huu amua kugharamika kumwandama Yesu kama vile Elisha alivyomwandama Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wednesday patikana. Kama una jambo la kukuzuia, patikana. Tuesday kwa maombi patikana. Friday patikana. Mwandame huyu Yesu mpaka atende kwako. Waimbaji, Saturday, kama una jambo la kukuzuia, patikana mpaka atende kwako.
Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Tutoe Bwana katika mateka. Tutoe Yesu. Wewe huru mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nani? Elia anampa mtihani. Akamwambia akasema, umeomba.
Kuondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ukienda ukichoka hulipati. Ukienda ukichoka kuomba hupati. Ukienda ukichoka kutafuta hupati. Ukienda kuchoka kubisha hupati. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Umeomba jambo gumu, lakini wapo utaona nikiondolewa, basi utapata. Lakini kama utaona nikiondolewa, basi hupati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hatutaweza kupata pasipo bidii. Bidii. Mtafuteni Mungu kwanza, na hayo mengine mtazidishiwa. Tafuta Mungu mwaka huu kwa bidii, kwa bidii. Tafuta Mungu kwa magoti, tafuta Mungu kwa kujinyima kula, tafuta Mungu kwa kuingia kanisani, tafuta Mungu kwa huduma yako unayofanya kwa bidii, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mungu anataka tu bidii. Elisha alikuwa anahitajika tu bidii, asilale, asiketi. Popote Eliya alikuwa anatembea, alikuwa anataka tu bidii yake. Bidii, bidii ndio ingempa chenye alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Anaomba roho wa Eliya maradufu, sehemu maradufu, itasema sehemu maradufu, roho wa Eliya maradufu na awe juu yangu. Eliya naye akamwambiaje? Mpaka ufanye nini? Ujikaze. Ukiniona nikienda nikiwa ninaye, basi utapata, na kama hutaniona, jua hutapata. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu kila mtu adhamirie kwamba ni mwaka wa kumwandama Mungu mpaka atende. Ndani ya moyo wako dhamiria kwa kwamba utamwandama huyu Yesu mpaka atende, mpaka akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Najaribu kukimbizana na masaa. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwandama Mungu katika uimbaji mpaka atende. Nitamwandama Mungu kwa kuomba mpaka atende. Nitamwandama Mungu kwa kufunga mpaka atende. Nitamwandama Mungu nikiingia hekaluni mwake, sitamaliza nikitoka Jumapili mpaka Jumapili. Nitamwandama Mungu, nitakuja nifungue hekalu hili, nipige magoti, hata kama ni kwa nusu saa, hata kama ni kwa lisali moja, hata kama ni kwa dakika 15, mpaka Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Sitakosa ibada mpaka Mungu wangu atende. Hata nikilala na mafua bado nitaingia ibadani nimtukuze Mungu mpaka atende. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwandama Mungu kwa kufunga na kuomba mpaka Mungu atende jambo mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni jambo gani unataka Mungu akutendee? Dhamira ndani ya moyo wako mwaka huu unawaza nini? Ni nini unachoongea na Mungu? Ni nini unaambia Mungu? Je, unasimama kama Elisha vile alivyomwambia Eliya? Unaongea nini Mungu wako? Unamwambia nini Mungu wako mwaka huu? Akutendee nini? Lakini inakutegemea bidii. Bidii ya Elisha ndio ilimfanya akapokea nguvu maradufu, akapokea roho wa Eliya maradufu. Bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Vile Elisha alivyoandamana na Eliya, nawe chagua kuandamana na Yesu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Chagua Mungu. Sema nitaenda pamoja na Mungu, nitakaa pamoja na Mungu, nitafanya urafiki pamoja na Mungu, nitasemezana na Mungu, nitaongea na Mungu mwaka huu mpaka atende. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumtolea, nitamtolea Mungu wangu mwaka huu mpaka atende. Kama ni zaka, nitatoa kwa uaminifu mpaka atende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninajua wewe uliniita umwaminifu, kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu, kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Elisha alienda akatambua kwa kwamba Mungu ndiye aliyeanza kazi na lazima ataimaliza. Ndiposa alimng'ang'ania Eliya mpaka apate nguvu, roho ya Eliya maradufu. Hakufa moyo hata alipokutana na manabii walipotaka kumvunja moyo. Elisha hakufa moyo, Elisha hakukata tamaa, Elisha hakuangalia nyuma. Alisema mimi nitaenenda na Eliya mpaka Eliya atakaponipa nguvu zake maradufu, roho yake maradufu. Wewe ni nini kinakuua moyo? Wewe ni nini kinakufisha moyo? Usife moyo. Kazi aliyoianza ndani mwako, familia aliyoianza ndani mwako, watoto alioanza ndani mwako, maisha aliyoanza ndani mwako, lazima atakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anangojea tu aone tu uaminifu wako kidogo tu, kwa ushirika akuone, kwa kumwabudu Mungu akuone, kwa kuomba akuone, alafu akutendee. Mungu anangojea hilo tu, uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Elisha akaamua, nitaambatana na Eliya, sitamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata akinirai nimngojee hapa, sitabaki, nitaendelea na yeye hatua hatua, step by step, nitaendelea na yeye, sitabaki nyuma mpaka nipate nguvu zake maradufu, roho wake maradufu. Mungu anangojea tu, Mungu anangojea tu. Mungu kuna kitu anangojea tu kwako, uaminifu tu, kumtumikia tu, kuingia hekaluni mwake tu, kumwabudu katika roho na kweli tu, alafu atende. Bwana Yesu asifiwe. Mwandame Bwana mwaka huu mpaka atende. Kwa hiyo familia yako mwandame Bwana mpaka atende. Kwa hao watoto wako mwandame Ile maamuzi mwaka huu, sitatulia mpaka nitakapomwona Mungu akinitendea. Mpaka uwe na maamuzi kama vile Elisha alivyokuwa na maamuzi, na wewe mpaka uwe na maamuzi. Sitatulia mwaka huu mpaka nimwone Bwana ametenda, ni kwa ndoa yangu ametenda, ni kwa watoto wangu ametenda, ni kwa masomo watoto wangu ametenda, ni kwa uzao wangu ametenda, ni kwa kazi zangu ametenda, ni kwa udhaifu ninaopitia ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Message yangu ilikuwa ni ndefu lakini acha niikatekate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anangojea ujitolee tu kwa hiyo sauti yako kumwimbia Mungu, alafu utatendewa kile umekuwa ukitamani. Mungu anangojea hilo, na hapo ndio kuna muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Upatikane tu nyumbani mwa Bwana, kuna baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangojea tu ni lini utakapojitokea, utakapojitolea kufundisha hata Sunday school kwa moyo wako wote, kwa bidii, kujitolea watoto wasikose uchi kwa bidii, alafu Mungu anakutendea. Anangojea jambo dogo tu, dogo tu umfanyie, alafu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anangojea ni lini utaguswa. Sasa acha tuingilie hili, itabidi ni katikati. Hii message ilikuwa ndefu, lakini acha nikate. Kuna watu Mungu anangojea ni lini utaguswa, hata kwa ajili ya baba yetu Bishop. Ni Sunday yuko hapa, Thursday yuko hapa, kuna hata siku za katikati anakutana na watu wa Mungu hapa, anangojea utaguswa tu, umwekee tu hata mafuta ya gari na Mungu hapo hapo akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangojea hilo tu ili akukumbuke na akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu kwa hilo na Mungu atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka twende kwa kipengele kingine na mengine nitavuka, nitakuja kufundishana na nyinyi siku nyingine. Nilinganishe kutumika kupitia Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wanafikiria kwamba kujaza na Roho Mtakatifu ni lazima utende ama uombee watu, lazima wajaze ama wafunguliwe ama waponywe, yaani muujiza ufanyike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kutumika kupitia Roho Mtakatifu kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona katika Biblia Roho Mtakatifu alifanya kazi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu ya Nuhu, akaanza kujenga safina. Huyo ni Roho wa Bwana alikuwa juu ya Nuhu, na ndivyo hivyo Elisha alikuwa anatamani roho aliyekuwa ndani ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile safina haijengeki kwa nguvu zake, lakini ni kwa sababu alijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunahitaji Roho wa Bwana akae juu yetu, akae ndani mwetu, akae ndani ili tufanye kazi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasoma, acha tusome. Kuna neno nikawa nalisoma leo na likanishangaza kupitia Roho Mtakatifu vile anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Twende Kutoka 31. Nipe muda wako kidogo tu namalizia. Kutoka 31 kidogo tu, tuone vile Roho wa Bwana anafanya kazi. Kutoka 31 inasema hivi, tumepata sote.
Vile Roho alivyokuwa juu ya Eliya alivyofanya kazi kwa Elisha, na vile sisi tukiwa na Roho Mtakatifu atakavyofanya kazi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile huyu alivyokuwa anaitwa Bezaleli alivyokuwa na Roho Mtakatifu alivyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 31 inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina la Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Bwana Yesu ni asifiwe. Huyu ni Bezaleli, alijazwa Roho wa Mungu na akaanza kufanya kazi za kila aina. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa. Kumbe tunapojazwa Roho wa Mungu tunajaa hekima na maarifa. Mwaka huu tutakapojazwa Roho wa Mungu, Roho ambao Elisha alikuwa anamlilia kwa Eliya, akamwambia kwamba naomba unipe. Akaambia ukikaa macho, utakapoona nikiondoka, basi utapata hiyo roho ambayo unaitaka maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakapojazwa Roho wa Mungu, tutakuwa na hekima na maarifa. Tutakuwa na hekima ya kuishi, tutakuwa na hekima ya kuomba, tutakuwa na hekima ya kumtafuta Mungu, tutakuwa na maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu yatakuwa ndani mwetu, atatutumia kutumika ndani ya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina. Ukisoma hapo mbele utamwona huyu ambaye anaitwa Bezaleli. Utamwona yani alijenga hekalu kwa ustadi mpaka akachonga makerubi kwa mawe, akachonga makerubi ambao alikuwa hajawaona. Lakini kwa sababu gani alifanya hivyo? Ni kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Mungu aliachilia Roho wake juu yake. Kama vile Elisha anavyomlilia Eliya akimwambia nahitaji Roho wako maradufu, hivyo ndivyo Mungu alivyofanya hapa kwa huyu Bezaleli, akafanya kazi za Mungu kwa ustadi. Kwa hivyo tunapokuwa na huyu Roho tutafanya kazi za Mungu kwa ustadi. Kama ni kutumika, nitatumika kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kujazwa na Roho Mtakatifu si kuombea watu tu peke yake wafunguliwe, si kutenda miujiza tu peke yake, bali kuna kazi Mungu anaziweka ndani tunazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na tunaona Elisha naye anamfuata Eliya kwa sababu hiyo roho. Anaomba huyo roho maradufu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi sehemu nyingi, si kunena tu peke yake na ndimi. Roho Mtakatifu anafanya kazi kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Tumwandame Yesu mpaka afanye kitu mwaka huu. Mungu anataka tu mtu atakayejitolea mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwandame Yesu mpaka atakapofanya kitu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo utakapomwandama huyu Yesu, ataachilia Roho wake juu yako na atafanya kazi nyingi za maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo neno ninalokuacha nalo mchana wa leo, mwandame Yesu kama vile Eliya alivyomwandama Elisha akaomba Roho wake maradufu. Nawe mwandame Yesu mwaka huu, mwambie Bwana, nahitaji Nikutumikie, nahitaji Roho wako, nahitaji uniongoze, nahitaji Bwana ufanye hili na lile maradufu. Mwandame Yesu maradufu, mwandame Yesu kikamili, ili aachilie baraka zako maradufu, aachilie muujiza wako maradufu. Usiache kumwita Yesu, usiache kumfuata Yesu, kama vile Elisha hakuacha kumfuata Eliya, na usiache kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alipaza sauti, hata watu walipomnyamazisha hakuweza kunyamaza, aliendelea kupaza sauti akasema, ewe mwana wa Daudi unirehemu. Na ni kweli akapata uponyaji. Nimekuja nikutangazie nawe mwaka huu mwandame Yesu mpaka afanye kitu. Usiache kumfuata Yesu, usiache kumtegemea Yesu, usiache kumwita huyu Yesu, usiache kupaza sauti yako. Mwandame huyu Yesu mpaka afanye kitu, kama vile Elisha alivyomwandama Eliya mpaka akapata nguvu za Mungu maradufu, akafanya miujiza maradufu, akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia zile zile nguvu kuvuka mto tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nina uhakika alikutana na hao manabii akiwa ameinuliwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata nao utakapojikaza kama vile Elisha alivyojikaza, hakusikiza maneno ya manabii, nawe Bwana atakuinua viwango vingine. Mwaka huu Bwana atakutukuza viwango vingine. Mwaka huu Bwana atakupeleka viwango vingine. Mwandame Yesu mpaka muujiza wako uone. Shikilia pindo mpaka muujiza wako uone. Shikilia vazi mpaka muujiza wako upatikane. Muujiza wa ndoa, muujiza wa afya yako, muujiza wa watoto, muujiza wa baraka zako mpaka upatikane. Simama kwa miguu yako na Mungu akubariki.